Mpaka ukienda kuuliza hata kwa wajumbe hawana tabia mbaya, lakini leo hii wanasotea magereza bado watoto wadogo miaka 19. Wanafunza nini sasa hapo? Si leo na kesho kutwa watakuja kuwa msugu hao, wanazidi kuwakalisha humu kwenye madhanili. Leo na kesho kutwa watakuwa sugu hao watoto. Hajawahi kaa wala kushtakiwa popote pale. Leo hii wanaenda kuwakalisha sasa huu si ni mwezi tayari unagonga. Tunaomba huyu mwanamke mwenzetu naye atusaidie, huyu Mama Samia. Naye ni mzazi, tunaumia, tunashindwa kula wala kufanya kazi zozote zile jamani. Tunaumia tena, mimi najuta mwanangu nimemtuma dukani, wenyewe wameturuhusu tokeni mkatafute shughuli zenu mrudi saa 12. Mtoto anatoka tu mlangoni pale wanamkamata. Leo hii mtoto anasotea humu bila kesi yoyote ile. Tunaomba jamani, tunaomba kikilio mtusikie, Mama Samia naye atusikie, naye ana uchungu kama na sisi tunapata uchungu. Watoto wetu hatujawafunza tabia mbaya, hawana hata tabia mbaya. Tena kama mwanangu kaenda kusimamia mpaka siku ya amtokea alikuwa karani wa kupiga kura siku hiyo, msimamizi wa kura. Huyo ugomvi umetokea lini? Na anakuja kuja siku amekuja kuja inaniuma sana. Basi mwanangu hana tabia mbaya hata. Yaani hata na mimi ndio niliyemponza kumtuma akaninunulie vitu gengeni. Leo hii watoto wetu wanawashikilia si mwezi huo, miaka 19, hilo si taifa la kesho hilo. Anawafunza nini hapo? Wanajifunza nini watoto? Si wanakuwa sugu, wanaenda kukaa Segerea mle, hawajawahi hata siku moja, hata vituo vya polisi wala hata serikali za mitaa hawajawahi kaa watoto. Leo hii wanaenda kukaa magereza kule, wanaenda kukaa mwezi mzima huo, si ni mwezi huo? Jamani, tunaomba huyu mama naye atusikie na sisi, naye amezaa kama tulivyozaa sisi. Inatuuma, yani inatuuma, watoto wetu hawajawahi kuwa na tabia mbaya hata, na hana hizo tabia. Tunaomba yeye naye awe na uchungu, yani tunaomba naye atusikie na sisi tunaumia humu, tunaumia wazazi.
Hebu mwai pale kwenye mtandio wake.
Mnagongesha cheche.